30 Disemba mwaka uliopita, Dr. Fred Matiang'i aliteuliwa kuwa waziri na alikuwa na kibarua kikubwa, kibarua cha kubadili mfumo wa mitihani ya kitaifa uliokumbwa na hila nyingi.
We want to find a way of dealing with this nonsense on examination cheating once and for all, because we cannot condemn the lives of our children on account of our own irresponsibility.
Na waziri alipanga mikakati ya kukabiliana na udanganyifu ulioshirikisha walimu, polisi na maafisa wa baraza la KNEC. Na miezi 11 baadaye, Matiang'i amekuwa na matokeo tofauti kwa taifa.
The truth of the matter is that the exam did not leak.
Kila mtahiniwa kati ya wote 9,052 waliofanya mtihani huo watapokea matokeo yao.
For the first time in the history of KCPE, there is no candidate whose results are going to be cancelled. All our kids get their results.
Kenyan children, including the teachers, including the parents, are going to receive credible results.
Mikakati ya kurejesha hadhi ya mitihani ya kitaifa ilianza punde baada ya kukamilika kwa mitihani mwaka jana. Kubadilishwa kwa baraza la mitihani lililoongozwa na Kabiru Kinyanjui na kuwekwa wanachama wengine wakiongozwa na aliyekuwa naibu mkuu wa chuo cha Nairobi, Profesa Magoha, ulikuwa mwanzo tu wa safari ya kusafisha uchafu uliochafua hadhi ya mitihani. Wizara ya Elimu aidha ilifanya mabadiliko katika ratiba ya shule kupunguza muda wa muhula wa tatu uliosadifiana na kipindi cha mitihani, huku kukiwekwa marufuku ya ziara za wazazi na mikutano ya maombi shuleni katika muhula wa tatu. Isitoshe, wasimamizi wa mitihani walifuatilia na kuchunguzwa kwa makini tangu upokeaji, uhifadhi, usambazaji na usimamizi wa mitihani.
At almost every day the examination was going on, virtually every day I was at a container at 5 a.m. in the morning or some other time.
Waziri aidha aliwasifu walimu walioshirikishwa. Sasa waziri ameazimia kushughulikia shule za kibinafsi ambazo husajili makundi mawili ya watahiniwa ili kuonyesha matokeo yao ambayo yatavutia wateja zaidi katika shule zao. Brenda Wanga, NTV.